Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Said Issa, mbunge wa Konde kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ina mipango na mikakati mbalimbali ili kuendelea kupanua wigo wa biashara baina ya Tanzania bara na Zanzibar, ikiwemo kuendelea kutoa elimu na kuongeza hamasa zaidi kwa makampuni ya Tanzania bara na Zanzibar kushiriki katika maonesho mbalimbali yanayofanyika ndani ya Tanzania bara na Zanzibar. Lakini pili, kufanya tathmini na kubaini vizuizi visivyo vya kikodi, lakini pia kuzishirikisha mamlaka mbalimbali ikiwemo mamlaka ya mapato ya Tanzania bara TRA na Zanzibar ZRA kwenye majadiliano ya pamoja ili kupanua wigo wa biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, upanuzi wa ushirikiano wa kibiashara unazingatia na kuheshimu sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mohamed Said Issa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, napenda nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya aliyonipatia kwenye swali langu hili la msingi. Maswali yangu ni kama ifuatavyo. Kwa vile amesema kwamba serikali ina mpango wa kuondosha vizuizi vya biashara, je, serikali ina mpango gani ya kuviunganisha vyombo ambavyo vinazuia biashara kuwa inakwenda kwa kasi, kwa mfano ZBS na TBS kuweza kuunganika, na ikiwa mzigo umekaguliwa Zanzibar iwe imetosha ama imekaguliwa Tanzania bara iwe imetosha? Lakini swali la pili, kwa vile tunataka kuongeza mapato ya wananchi pamoja na serikali, je, sasa wizara yako haioni iko wakati wa kukaa na Wizara ya Fedha ili kuiruhusu biashara kufanyika katika wakati wa siku za Jumapili kama zilivyo boda nyingine ambazo zinafanya kazi siku 7 kwa wiki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mohamed Said Issa, mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli moja ya mikakati ambayo tunaiweka ni kuona namna gani tutaboresha kwa kuunganisha baadhi ya taasisi ambazo zinafanya kazi zinazofanana kati ya Tanzania bara na Zanzibar, ikiwemo hizi za ZBS na TBS. Lakini kwa sababu haya ni mambo ya kimuungano, naomba tuendelee kuyafanyia kazi ili tuweze kuona namna gani tutaendeleza mashirikiano kati ya mamlaka hizi mbili na mamlaka nyingine ambazo zinashirikiana katika kufanya kazi zinazofanana kati ya pande hizi mbili. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli moja ya vitu ambavyo tunavifanya katika kuhakikisha tunaongeza mapato ni kuboresha au kurahisisha ufanyaji biashara kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tunachukua ushauri huu ili tuweze kuona namna kukaa na wenzetu Wizara ya Fedha na Mipango kuboresha siku ambazo ni za sikukuu au Jumapili au weekend ambazo wakati mwingine unaona changamoto ya ufanyaji kazi, ili tuweze kuwahudumia wafanyabiashara vizuri waweze kufanya shughuli zao katika siku hizo za weekend. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.